Na kipindi ya mwisho ni swali: nini inatumaka watu wabafikie kwenye utukufu ama kukuronma? Bwana asifiwe. Nini inatumaka? Na ni hiyo ambayo itakuwa pointi yetu ya mwisho, tutajibia ile swali ya nini cause inakuwaka inatuma watu wabafikie quelque soit balipata mwito na balipata nini mafuta. Bwana asifiwe. Tulipoanza tulionyesha vipindi vikubwa, na kipindi ya kwanza tulisema Mungu anaitaka mtu na anampaka mafuta, na tulisema mwito ni nini? Ni aliko ya Mungu. Mungu anakualika juu ufanye kazi fulani. Na mafuta ni nini? Ni vyombo ama ni kapasite zenye Mungu anakupatia juu ufanye ile kazi. Na wakati Mungu anakuita, taji yako njo mwito wako. Bwana asifiwe. Taji ya mtu njo mwito wake. Maanake kama Mungu ana lazima siku moja akugeuze mtu mkubwa, atakuita na sana kuita na kupatia upako ya ile utu ukubwa. Bwana asifiwe. Lakini ile utu ukubwa hautaipata wakati umeitwa. Wakati umeitwa utapakaliwa tu mafuta ya ule utu ukubwa, lakini kuingia kwenye kazi inakuwa na njia ambayo inabidi upitie ili ufikie mahali kwenye Mungu anataka ufikie. Ndio maana nikasema Mungu hayawahi ita mtu kwa bure. Mungu akakuchagua, anakuwa nafasi kwenye anakubeba. Ni kwako kuitika uende njia ya Mungu ili akufikishe mahali kwenye anakubeba. Tukaonesha njia ya Mungu kuna kwa ya pili, porque mtu afike kwa Mungu anambeba, inabidi Mungu ampitishe kwenye mafunzo. Njo yenye tulizungumzia tokea siku ya kwanza, siku ya tatu. Tuligusia nini? Formation na épreuve, mafundisho na vipimo. Bwana asifiwe. Tulionyesha jinsi Mungu analetaka mafundisho. Kama anataka akubebe mbali, atakuletea mafundisho na badala anakupatia vipimo kuona kama kweli ulishika mafundisho ambayo unakufundisha. Nikasema nini? Kama neno la Mungu inafika, inabidi tukuwe natia neno kwenye matendo. Juu badala tu ya neno ya Mungu, Mungu ataleta examen ya ile neno ambayo ulisikia. Bwana asifiwe. Na nilisema mkatika mafunzo ya Mungu, Mungu anatafutaka mtu akomale kiroho. Vitu tatu vye biko très important vyo unapashwa noter. Tulisema ya kwamba Mungu anatafutaka kwanza mbele ya kufikishe mbali ukomale kiroho, maturité spirituelle. Bwana asifiwe. Juu Mungu abariki yake, Mungu ati yake mtu yulu, mtu mwaya akomala kiroho. Ule mtu mwenye akomala kiroho ni danger. Juu Biblia inasema nini? Ase ole kwa nchi ambaye mtoto njo kiongozi wao. Bwana asifiwe. Jua ni mtoto hana maniere, hana utu, hana namna ya kufaa kitu. Sasa wakati mtu wote ngale mtoto mbinguni haiwezi mpatia mamlaka. Juu inajua yule atafanya tu utoto. Bwana asifiwe. Ndio maana nikasema nini? Mu mambo ya kiroho inabidi tuondoe nini? Utoto. Kama tunataka tuvivre neema ya Mungu, tutoke muhali za kitoto, tuingie muhali ya watu wakubwa, tukomale kiroho. Pale tutaona neema za Mungu zinafanya zinaminika. Ya pili, Mungu anataka afundishe watu emotion. Bwana asifiwe. Kujua kujere ma emotion. Kuko wakati hailombe kusema, hii ni wakati ya kunyamaza. Na kuko wakati inalomba kusema. Ndio maana ule ule mtunga Zaburi anasema usijibie mpumbafu sawa sawa na nini? Na upumbafu wake, usije ukafanana naye. Kisha tena ile ile verse ya chini yake anasema jibu mpumbafu sawa sawa na nini? Juu asizanie huko sawa. Unaona ni neno mbili yenye akosi na jicontredire. Bwana asifiwe. Lakini haijicontredire, inataka onyesha nini? Ni hali ya mtu kujua kujere ma emotion. Unasema hapa siwezi sema na hapa mimi napaswa fanya nini? Mimi napaswa sema. Bwana asifiwe. Tunataka angalia mtu mmoja juu ya kutokujua jere maneno, kinywa chake kikamfanya nini? Kikamuua.
Kuko watu mingi banakosa na vitu mbele ya Mungu juu ya maneno maneno. Mungu hawezi kutia fasi ya yulu na ukingaliki mtu akufanye wa kusema sema. Hapana. Hapana. Kila kakitu kiuliona unakafanya, unakasema. Kila kakitu asema na ndasema tu. Bwana asifiwe. Unajua msema bongo ni nani? Msema bongo ni wote mwenye anasema kweli yenye hawakumwambia ifanye. Aiseme. Hata uliona ni kweli, ni kweli na umesikia ni kweli. Eske balikwambia uiseme? Ukaisema na bakukupa ruhusa unageuka nani? Msema bongo. Bwana asifiwe. Ndio maana nalomba kuko vitu vya kujizuiza. Hata niliona lakini habakuniambia nifanye. Niseme. Asao mimi nakupendaka, siwezi sikia kitu juu yako nikinyamazie. Ndio maana mimi nakuya kikuelezea. Juu ulishayua tu kama sota kimufikishia atakorogana na ule mwenye alibisema. Me na unakuya tu namwambia si mimi nakupendaka, sipendake nisikie kwa biko kufanya. Auya komala. Bwana asifiwe. Juu haukujua, angalia mneno yenye niseme ni ya wapi na yenye niache ni ya wapi. Bwana asifiwe. Ya tatu tulionyesha inabidi mtu afunzwe ni kijeshi. Bwana asifiwe. Hawezi itwa na Mungu na huko kombata. Bote be banafuataka Mungu inabidi bakuwe ba guerrier. Batu wenye bagopake vita. Batu wenye baabandonake ovyo ovyo. Mungu hawezi kuita kupatie gharama mkubwa juu gharama mkubwa inasemewaka. Gisi Mungu anakupandisha sana na ndio vita yako itafanya. Itakuwa ya kabambi. Vita ya mtu inadependre na jina yenye Mungu anamupa. Bwana asifiwe. Ukakuwa na jina ya kidogo hatutaiuaka. Lakini ukakuwa na jina ya kabambi watu wote wataifanya. Na ukatafuta watu wote wajue jina lako wewe na njoo vile vile fujo inafanya. Vita inakuwa ya mingi. Sasa Mungu hawezi tafuta kuinua mtu mwenye haya muapprendre kupigana. Haleluya. Ni batu benye babandonake. Batu be Mungu anabeba yulu ni batu benye abavunjikake mioyo. Hata banakuvunja moyo leo, masemi ya watu haitaacha unaacha kazi ya Mungu. Hata umekosa nguo, hautaacha kazi ya Mungu. Hata unakosa transport, ndakanyanga na miguu. Bale njo be Mungu anainuaka. Mungu ainuake batu bakulialia. Sikuonekana juu ya hiki. Mimi sikufanya hiki juu ya hiki. Batu saba bale Mungu anabonaka ni babebe. Juu bebe njo analiaka, ukamuima bugali anafanya nini? Ukamuima mai anafanya nini? Kyote tu kenye anakosa yeye ni kulia mtoto. Lakini Mungu atumikake na watoto, anatumika na watu wakubwa. Bwana asifiwe. Ndio maana inalomba afundishe mtu juu amfikishe kwenye Mungu anataka. Tukasema nini? Badala ya mtu kufundishiwa, kupandishwa kwa Mungu haiko mtu wewe peke kujitia. Tulionyesha jinsi Daudi hakujitia. Bwana asifiwe. Hakujitia ijapokuwa alikuwa na mafuta ya kifalme. Na Mungu alimwambia mimi nakuchagua ukuwe mfalme wa nini? Wa Israeli. Lakini akapata okazio ya kukuwa mfalme. Batu wakamuletea na unabii. Ndio maana nilisema ile siku haiko kila fasi njoko kwenye unabii yenye Mungu alikuambia itatimilika. Kuko ingine itakuya ni wakati shetani anataka kuangushe. Ukasede kuile caprice unaanguka. Bwana asifiwe. Banaambia Daudi nini? Aujue kama njoo wakati yenye Mungu alisema adui zako atazitia mumukono yako. Angalia sasa Sauli huyu yuko munini? Mumikono yako. Umutendee gisi Mungu alitaka umuue. Lakini Daudi akasema nini? Siwezi nyoshia mkono wa Mungu, mpakaliwa wa Mungu nini? Mafuta. Bwana asifiwe. Juu ya nini? Elevation ya Mungu hauitafutaki. Elevation ya Mungu haujitiaki. Lakini Mungu yeye peke anakreaka circonstance juu Mungu akubebe yule. Bwana asifiwe. Wakati ilipofika, Biblia inatuambia Daudi akakuwa msimamizi ya watu 400,000, 400. Daudi akaanza kuwasimamia. Na wale watu tukasema ni watu gani? Ni wale watu wenye walikuwa na manunguniko muroho, ni watu wenye walikuwa na madeni, ni watu wenye walikuwa rejeté mu société. Bwana asifiwe.
Baliendaka jificha mu. Nilisema nini? Mungu juu akubebe mbali, anakubebaka étape par étape. Bwana asifiwe. Pour que ukuwe vrai roi, akakuchagulia kwanza bazaifu bote. Ndio maana Mungu akakutia fasi kwenye watu ni bazaifu, usibakimbie. Uko na uwezo wa kubageuza banguvu. Bwana asifiwe. Njo ile mercredi nilisema nini? Na Yesu alivisemaka. Akaelezea wanafunzi yake ase, nyie wote wenye mulikuwa na mi moma yote ya mateso, sasa kuya murenye yangu nyinyi ndio tutafanya nini? Tutatawala na nyinyi. Bwana asifiwe. Juu dunia iko na principe. Kama niko na franka watu watanikuia ba mingi. Makuta zikaenda watu wanafanya nini? Wakati niko napitia crise sina rafiki, lakini nikakuwa na makuta watu wanakuwa marafiki yangu. Kumbe principe ya Biblia iko tofauti. Bwana asifiwe. Usikimbiake mtu juu hana, juu haujue kesho yake. Usikatalake mtu juu hana, juu haujue kesho yake. Nilisema nini? Tunafananaka na machantier. Wakati biko na jenga chantier banafinikaka mabashi na manjanja za kufanya nini? Za kuzeeka. Lakini siku batatosha ile manjanja, watu batona ni nyumba ya mzuri. Kumbe na sie Mungu anatutengenezaka mubibaya. Sasa ukakimbia mtu mubibaya, sa Mungu atamuinua na wewe atakusahau. Bwana asifiwe. Usitake kuya ugeuke rafiki yangu ndio ulinikimbiaka. Juu na mimi ndakukimbiza tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana nikasema nini? Kuko watu mingi banakimbia bandugu yao. Ile kanisa haiko ya muniveau yao. Kila kanisa inatraversaka hivi vipindi vyetu tuko nafundisha. Kanisa inakuwaka kusiku ya mwito. Kanisa inapataka mwito. Siku kanisa inapata mwito ni siku ya kuvumu yao. Bwana asifiwe. Ni siku ya kuvuma, watu wote watabasikia. Na mwenye aimbaki atakuya pale. Bwana asifiwe. Ndio siku ya mwito. Siku ya mwito ingali na ngarangara. Haleluya. Na watu wanafikaka, acha nikuelezee, kama hauprofite mwile wakati ya mwito kufundisha Bakristo, saa itafika kipindi cha majaribu hautabakia na mtu. Haleluya. Sasa leo Bakristo wanapenda kwenda kwa vitu vya vinafanya nini? Vinaivya. Unaenda fasi kwenye baiko kumwito, furahia pale, nako kutapitaka problem, kutafika nako Mungu atabapitisha mu mafundisho. Atabaacha kipindi kingine. Bwana asifiwe. Ndio maana kanisa yetu tuko naenda célébrer mkanisa yetu 40. Bwana asifiwe. 40 na tutafanya action de grâce. Juu ya nini? Hivi vipindi vyote vyenye niko nafundisha de la poussière à la gloire, kanisa yetu ilivipitia. Haleluya. Sasa ilikuwa na mwito, hakuna mwenye kupajua. Mugoma hakuna mwenye kusema hapa. Hakuna. Na watu walikuya wakaona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu alibagusa akabatendea vya mingi. Na ba mingi biko hapa wangali hapa ni mashuhuda. Baliona neema ya Mungu ilipitikana. Lakini kulifika siku Mungu akapitisha kanisa nini? Mumasomo. Haone wenye batabakia banani? Baaminifu. Juu Mungu pour que akuinue, il faut kukutana huko mwaminifu. Bwana asifiwe. Il faut kukutana huko nani? Mwaminifu. Batu wenye habana position. Sabi na hivi anakuya. Sasa tunakuwa mkukosewa anakimbia. Sasa siku ni siku ya macotisation anakimbia. Siku kanisa inaisha kujenga ndio anafanya nini? Asemi sitakuya kwanza ima siku biko macotisation. Ba Kristo usikuwe na vikimbia. Bachungaji hawatakuona, hawatajua hata kama ndio ulivisema. Bwana asifiwe. Pale wenye uko na shiriki nao hawataviona juu ulivisemea nini muroho yako, lakini mwenye anaonaka roho yeye iko na viona. Bwana asifiwe. Ile utakiwa kukutana watu mingi habafiki yake neema ya Mungu muvia yao yote juu ya nini? Ni patu ukawaambia kazi ya Mungu, kuyaimba ni courage, sukula ni courage, faa hivi ni courage, gusa mfuko wako. Mungu ataona vile mimi nafaka nini?
Unaona kisi mimi namuimbiaka. Leo kwanza ima sadaka zionekanake. Mungu anaonaka sana njo sadaka za nini? Za roho. Za mfuko zile ni za zamani. Roho hapana baba. Kama uko na lazima Mungu akukumbuke, ujitoe wewe wote. Bwana asifiwe. Il y a un sérieux problème mu makanisa siku ya leo. Siku kuko makuta watu habatafika. Sasa unazania uko natesa nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata hauna nazo fika. Fika tu basi watakufunga. Asema sitafika ni upendo, sina za kutoa. Fika tu hawatakufunga. Kama Mungu aliona muroho yako kweli ulikuwa na nia lakini ukakosa, uko na neema kushindia mwenye alitoa na hana nia. Bwana asifiwe. Unaona kuko mwenye anatoaka na hana nia ya kutoa. Mimi natoa juu tu niipuke nini? Mihali. Lakini wewe ulikuwa na nia lakini zikafanya. Bwana asifiwe. Acha niendelee nikabakilia pale maana nandakawia. Mais David alikuwa mwaminifu mu kila circonstance. Na uaminifu wake ikamfikisha kwenye taji yake. Tulisoma mu 2 Samuel 2:1-7. Tukasema nini? Partie yetu ya tatu, établissement na intronisation. Établissement ndio kusema nini? Kuwekwa. Bwana asifiwe. Kuwekwa ni kusema nini? Banakutwala sasa, banakupa madaraka. Haleluya. Mtu anaitwaka na Mungu. Mtu anapataka mission musiri. Mais juu apokee madaraka, batu njo banaimupatiaka. Est-ce que kuma unanielewa? Hata Mungu alikuita ae, hata ulipata onction ya naye, inalomba batu bakuétablir. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Yesu Biblia inasema alipomaliza akapewa jina. Ha? Haleluya. Akapewa. Donc kuko mwenye alimpatia. Ndio maana Biblia inasema na baliweka vitu yote chini ya nini? Ya miguu yake, excepte tu ule mwenye alivimpatia. Bwana asifiwe. Établissement. Kutiliwa. Frère, sœur, mukazi ya Mungu usitakake ujitie. Usitake ujipatie kazi yenye hawakukupatia. Bwana asifiwe. Nifuate pale, usife confusion. Mimi nasema hivi, usitaki kujipatia kazi yenye hawakufanya. Mais siseme usitake tumika kazi yenye unapenda ufanye. Kuko vitu mbili. Mimi naweza kwa mkanisa mimi nasema mimi napenda na mimi nianze kuwa nafagia. Haleluya. Ni kazi unapenda ufanye. Hawawezi kukatalia. Fiki unaisikia jua nini mwito na kuyaka ni kitu kikiko nalia muwewe ukifanye. Célébrer mkanisa yetu 40. Bwana asifiwe. 40 na tutafanya action de grâce. Juu ya nini? Hivi vipindi vyote vyenye niko nafundisha de la poussière à la gloire, kanisa yetu lilipitia. Haleluya. Sasa ilikuwa na mwito, hakuna mwenye kupajua. Mugoma hakuna mwenye kusema hapa. Hakuna. Na watu walikuya wakaona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu alibagusa akabatendea vya mingi. Na bamingi biko hapa bangali hapa ni bashuhuda. Baliona neema ya Mungu ilipitikana. Lakini kulifika siku Mungu akapitisha kanisa nini? Mumasomo. Haone venye batabakia banani? Baaminifu. Juu Mungu pour que akuinue, il faut kukutana huko mwaminifu. Bwana asifiwe. Il faut kukutana huko nani? Mwaminifu. Batu wenye habana position. Sabi na hivi anakuya. Sasa tunakuwa mkukosewa anakimbia. Sasa siku ni siku ya macotisation anakimbia. Siku kanisa inaisha kujenga ndio anafanya nini? Asemi sitakuya kwanza ima siku niko macotisation. Bakristo usikuwe na vikimbia. Bachungaji hawatakuona, hawatajua hata kama ndio ulivisema. Bwana asifiwe. Pale wenye uko na shiriki nao hawataviona juu ulivisemea nini muroho yako. Lakini mwenye anaonaka roho yeye iko na viona. Bwana asifiwe. Ile utakiwa kutana watu mingi habafiki yake neema ya Mungu muvi yao yote.
Jibie pale. Mungu ataona gisi mimi namuimbiaka. Leo kwanza, ima sadaka zionekanake. Mungu anaonaka sana njo sadaka za nini? Za roho. Za mfuko zile ni za zamani. Roho hapana baba. Kama uko na lazima Mungu akukumbuke, ujitoe wewe wote. Bwana asifiwe. Il y a un sérieux problème mu makanisa siku ya leo. Siku kuko makuta watu habatafika. Sasa unazania uko natesa nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata hauna nazo fika. Fika tu basi watakufunga. Asema sitafika ni upendo, sina za kutoa. Fika tu hawatakufunga. Kama Mungu aliona muroho yako kweli ulikuwa na nia lakini ukakosa, uko na neema kushindia mwenye alitoa na hana nia. Bwana asifiwe. Unaona kuko mwenye anatoaka na hana nia ya kutoa. Mimi natoa juu tu niipuke nini? Mihali. Lakini wewe ulikuwa na nia lakini zikafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha niendelee nikabakilia pale maana na ndakawia. Mais David alikuwa mwaminifu mu kila circonstance. Na uaminifu wake ikamfikisha kwenye taji yake.
Amen.
Tulisoma mu 2 Samuel 2:1-7. Tukasema nini? Partie yetu ya tatu, établissement na intronisation. Établissement ndio kusema nini? Kuwekwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwekwa ni kusema nini? Banakutwala sasa, banakupa madaraka. Haleluya. Mtu anaitwaka na Mungu. Mtu anapataka mission musiri. Mais juu apokee madaraka, batu njo banaimupatiaka. Est-ce que kuma nanielewa? Hata Mungu alikuita ae, hata ulipata onction ya ngaye, inalomba batu bakuétablir. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Na Yesu Biblia inasema alipomaliza akapewa jina. Ha? Haleluya. Akapewa. Donc kuko mwenye alimupatia. Ndio maana Biblia inasema na baliweka vitu yote chini ya nini? Ya miguu yake, excepte tu ule mwenye alimupatia.
Amen.
Bwana asifiwe. Établissement. Kutiliwa. Frère, sœur, mukazi ya Mungu usitakake ujitie. Usitake ujipatie kazi yenye hawakukupatia. Bwana asifiwe. Nifuate pale, usife confusion. Mimi nasema hivi, usitaki kujipatia kazi yenye hawakufanya. Mais siseme usitake tumika kazi yenye unapenda ufanye. Kuko vitu mbili. Mimi naweza kwa mkanisa mimi nasema mimi napenda na mimi nianze kuwa nafagia. Haleluya. Ni kazi unapenda ufanye. Hawawezi kukatalia. Fiki unaisikia jua nini mwito na kuyaka ni kitu kikiko nalia muwewe ukifanye. Utastukia unaanza kuwa na kifanya. Habakukwambia kama unaanza kifanya. Habakukwambia kama unakuyaka unakutana vitu viko uchafu na vifanye. Unaviarrange. Pale ni kazi uko unatumika. Lakini habaya kupatia nini? Madaraka. Ah, voilà, pale ndio ninasema sasa. Habaya kupatia nini? Madaraka ama uongozi. Mtu anaweza kuwa anafanyaka kazi lakini hana nini? Hana uongozi. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Inalomba sasa watu sasa wanaona kazi ya mtu, banasema kufuatana na kazi yenye anafanyaka tunaweza mpatia ashimamie kitu fulani. Bwana sifiwe.
Amen.
Banani ndio wanamuweka sasa? Ni batu. Sababu gani? Mungu aliweka ile loi juu anajua kama mtu mwenye anatiliwa fasi inalomba pia kukuwe wa kumtizama kama iko nafanya ile kazi mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana mkanisa Mungu anaweka waangalizi. Bwana asifiwe. Mwangalizi ni mtu mwanaangalia wengine wote gisi biko nafanya nini? Kazi. Haleluya. Mungu anakuita lakini mwangalizi anakusimika. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua leo mchungaji akasema a partir ya leo fulani anakuwa msimamizi wa watu, nani mwatapinga tena? Ni yeye ndio anamfanya, anamweka. Haleluya. Lakini wewe ukajitokeza, mie njo ndakuwa huyu, Unaleta fujo. Bwana asifiwe. Davidi pale watu wakakuya. Unaposoma pale ku 2 Samuel 2:1-7, Biblia inasema bajene pale wenye alikuwa anasimamia bakamwambia Daudi, kutokea leo ukuwe mfalme wetu. Bwana asifiwe. Akuwe mfalme wao. Alianza kuwa mfalme wa balifukuziwaka, benye biko na madeni na benye biko na mahuzuni muroho. Manake en bref akakuwa mfalme wa watu wa mashida. Bwana asifiwe. Batu ya nini? Malgré David, malgré onction ya David, hakukimbia watu wa mashida. Bwana asifiwe. Aliitika kukuwa kiongozi wao. Aliitika kukuwa leader wao. Ndio maana nilisema mtu mwenye na upakwa wa uongozi anageuza ba faible banakuwa ba fort. Bwana asifiwe. Hata watu walikuwa wadhaifu wa mtu mwenye Mungu amepatia neno anageuza ile taifa na kuwa taifa ya nguvu. Usiogopake kufaa kazi, hata watu ni waregevu hai. Mungu akatuambia gisi tuko hapa tunataka fanya vitu vya ajabu. Anatuambia leo miko na lazima kanisa muniuzie kitu kia valeur ya $500,000. Tutaanza fanya. Tutaanza fanya. Tutaanza angalia. Kisha na mama anasema hakuna. Oro Mungu yeye anajionyeshaka kubenyabana nani? Benyabana nini? Mungu anajioneshaka kubenyabana nguvu. Juu ya nini? Anatafutaka tu sasa ajionyesha watukuze jina la nani? La Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana pour bafike juu wale watu wenye bana nguvu wafanye vitu vya nguvu, inalomba bakuwe na kiongozi mwenye iko nguvu. Haleluya. Inalomba bakuwe na kiongozi mwenye iko. Daudi alikuwa wa nguvu. Nguvu yake haiko akili yake. Eske mko mnanielewa? Nguvu yake haiko ujuzi wake, lakini nguvu yake ni mafuta yenye walimpakalaka. Haleluya. Nguvu yake ni nini? Ni mafuta. Acha nikuelezee, mtu mwenye Mungu aliita akuwe na masomo, asipokuwa na masomo, akuwe wae, Mungu akamutia juu yako, ni wa nguvu juu anakuwa na mafuta ya Mungu. Nguvu yake ni ile mafuta. Bwana asifiwe. Yenye itampatia uwezo wa kufanya kila kitu ni ile mafuta. Bwana asifiwe. David akarenye. Sali renye kia ajabu. Hapa njoko tusome sasa, juu njoko nilishie ile siku. Mwenye atatusomea kwa mwepesi kusoma. Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa kwanza hadi 5. Wafalme, niko nasema Wafalme, Samuel. 2 Samuel 5 1 5.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Alafu makabila yote ya Israeli wakakuja kwa Daudi kwa Hebroni, wakatoa sauti na kusema, tazama, sisi ni mfupa wako na nyama yako.
Ndio. Na nyama yako.
Zamani wakati Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliongoza Israeli
Ndio. Asoliongoza jeshi ya Israeli.
kutoka na kuingia. Na Bwana alikuambia, utakulisha watu wangu
Endelesha.
na utakuwa mkubwa juu ya Israeli.
Na utakuwa mkubwa kwa Israeli. Bale sasa ni wazee ndio wanakuona Daudi.
Hivi wazee wote wa Israeli wakakuja kwa mfalme wa Hebroni. Mfalme Daudi akafanya upatano nao katika Hebroni.
Bakapatana kwa Hebroni.
Wakapakalia Daudi mafuta kuwa mfalme juu ya Israeli.
Bakapaka Daudi mafuta awe mfalme kwa Israeli. Mafuta ngapi zile ze Daudi anapakaliwa? Mafuta ngapi? Ya pili, ya tatu. Bajene bale bajene balimpakala mafuta Hebroni awe mfalme wao. Pale alikuwa mfalme wa taifa moya. Akarenye Hebroni, alikuwa mfalme, alikuwa anasimamia Yuda tu. Bwana asifiwe. Kabila ya nini? La Yuda. Na alifaa kwa miaka ngapi? Miaka 7. Na anasimamiaga ile kabila moja tu.
Simamia kabila ya Yuda pendant 7 ans na ni mfalme wao. Après les 7 ans,
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Alafu makabila yote ya Israeli wakakuja kwa Daudi kwa Hebroni, wakatoa sauti na kusema, tazama, sisi ni mfupa wako na nyama yako.
Ndio. Na nyama yako.
Zamani wakati Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliongoza Israeli
Ndio. Asoliongoza jeshi ya Israeli.
kutoka na kuingia. Na Bwana alikuambia, utakulisha watu wangu
Endelesha.
na utakuwa mkubwa juu ya Israeli.
Na utakuwa mkubwa kwa Israeli. Bale sasa ni wazee ndio wanakuona Daudi.
Hivi wazee wote wa Israeli wakakuja kwa mfalme wa Hebroni. Mfalme Daudi akafanya upatano nao katika Hebroni.
Bakapatana kwa Hebroni,
Wakapakalia Daudi mafuta kuwa mfalme juu ya Israeli.
bakapaka Daudi mafuta awe mfalme kwa Israeli. Mafuta ngapi zile ze Daudi anapakaliwa? Mafuta ngapi? Ya pili, ya tatu. Bajene bale bajene balimpakala mafuta ya Hebroni awe mfalme wao. Pale alikuwa mfalme wa taifa moya, akarenye Hebroni, alikuwa mfalme, alikuwa anasimamia Yuda tu. Bwana asifiwe. Kabila ya nini? La Yuda. Na alifaa kwa miaka ngapi? Miaka 7, na anasimamiaga ile kabila moja tu. Bwana asifiwe. Alisimamia kabila ya Yuda pendant 7 ans na ni mfalme wao. Après les 7 ans,
Wakati alipoanza kutawala, akatawala miaka 40.
Ndio.
Akatawala juu ya Yuda katika Hebroni miaka 7 na miezi 6 katika Yerusalemu.
Ndio.
Akatawala miaka 33 juu ya Israeli na Yuda wote.
Yote.
Amen.
Bwana tatu njo 40 ya règne ya David. Bwana asifiwe. Kwa nini tunagusia pale? Andika hii neno kama uko naandika. Mungu anapandishaka mtu lengo kwa lengo. Maanake kupanda ya Mungu haiko ascenseur. Kupanda ya Mungu inakuyaka saa escalier. Bwana asifiwe. Maana Mungu anakutoshaka hapa, anakufikisha hapa. Kila fasi kwenye iko nakufikisha, iko naona uaminifu wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inatusema anatupandisha utukufu. Mungu anakupandisha utukufu ya kwanza, akaona uko mnyenyekevu, anakupandisha tena ingine nini? Utukufu. Akaona tena uko mnyenyekevu, anakupandisha tena nini? Fidélité ya Daudi mwile règne yake pendant 7 ans, Mungu akasema no, huyu anamérite kutawala sasa Israeli yote. Bwana asifiwe. Hapata mupatie atawale tribu 12 na kamoya tu kanamshinda, ataviweza? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Balimutia tu kiongozi ya kakundi ka batu 10. Ulibakutanaka ni ba 10, leo banabakia baine. Na wale baine bapatani. Bwana asifiwe. Shida ni ya nani? Shida ni ya nani? Ni ya watu, ni ya kiongozi? Haleluya. Bona balibakia wale baine, ulifanya kazi gani? Mais wale baine wanakushinda, unasema munipatie sasa na mimi nisimamie kijiji. Oh. Wewe walikupatia tu watu ine mkanisa, watu 10 mkanisa ukashindwa bafanye. Utaweza kijiji? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asi tunakuombea wewe anza fanya hii kazi. Mais ile kazi hauifanyake hata. Asi mimi naona pale singepaweza. Munipatie njoo hiki njoo ndaweza. Hapana, hautaweza kitu. Haleluya. Hautawezaka. Pour que Mungu apandishe mtu anatakaka nini? Uaminifu. Tena na haiko wewe ndio utalomba. Lakini Mungu ndio atacréer besoin tu tuwe bakuiti. Bwana asifiwe. Mungu atacréer nini? Besoin. Mungu anacréer besoin. Muisraeli hakuna tena.
Neema Mungu inakushukia, hata ukwe chini ya mti watatuma mtu akikutafuta. Kama neema Mungu inakufikia, ujipanga usipojipanga utafanya mariage. Uvale kangatali usipoivala utafanya mariage. Bwana asifiwe. Taa ya Mungu akisha kusemea yako neno yako itafika tu kama ulibakia mwaminifu. Condition njo pale. Mungu iko naona ile roho iko ae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Daudi banakuya mtafuta. Banamtafuta Daudi. Ndio maana nitakwambia kama uko naandika andika ile. Usitafutake kwa njia yulu. Usitafutake kwa njia wapi? Tafutaka toujours kwa njia wapi? Chini noko napanda yulu. Haleluya. Batu mingi benye balianziaka yulu banamaliziaka chini. Ni loi. Oh, mimi natakaka niolewe na boss mwenye iko na gari. Ulimkuta kwa apogée. Sasa mtaanja ishi naye ataanza enda ku déclin. Mtakuyaka kumalishana na hakuwe tena na kitu. Kisha mnaanza pana mahadisi. Tulikuwaka. Bwana asifiwe. Juu ile natesa badada sana. Iko naanza ona matériel yenye mwingine iko nayo. Asefo ni olewa wake tu na mtu mwenye iko na hivi. Achana na vile ile ni mtoto. Olewa selon le plan de Dieu. Akuwe iko nazo, akuwe hana wende. Bwana asifiwe. Le nécessaire tu akishapata za kuleta kwenu na za kufanya mariage, hata tutakulia fête chini ya muti, hakuna problème. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Il faut parfois kuelezea watu kweli. Watu souvent balianzaka yulu, banamaliziaka wapi? Chini. Ndio maana usitakake kuanzia chini. Unaona kuko si wengine tusicompare. Kuko mtu mmoja niko namwambia. Leo unakutana mtu mhuduma wa injili iko naanza ubiri, watu wanakuwa hata 5000, 30,000. Unaweza jua ndio ubiri bali alianza yako bangapi? Akakwambia mwanzo wake wote amini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuwaka na nguvu ya kuuliza mtu mwanzo wako ilikuwaka hai. Mwanzo wako ilikuwaka hai. Haleluya. Siku moja nasoma habari za upasteri wa Korea. Niko nasoma mwanzo wa ile kanisa leo yenye inasemekana dunia mzima. Alianza yeye na familia yake. Bwana asifiwe. Magoti haikumchokaka kuomba kila siku. Mais leo hii ukasikia wanasema jina yake utamtamania. Mais auyo ngapi benye alifanya? Acha nikuelezee. Si mnaona Arche leo. Ba mingi baliizarau. Bwana asifiwe. Na watoto ba munyumba be balikomalia baliicheka. Na wengine balienda ndani. Haleluya. Na wengine wakatukimbia. Leo ni le 3 ya mwezi wa ngapi? Wa ine wa 2000 combien? Tuchunge miaka 2 za kesho, 2027, 2028, benye baliendaka batakuya tafuta utukufu ya hapa. Hausemi nguvu, mimi nasema polepole. Mungu anakuya timiza ahadi. Benye balienda batakuya.
Kamata tu mtoto haya anza masomo umubebe musizie. Unamubeba ni mambo kila ne? Soro yake ni haya. Bwana asifiwe. Ya pili yenye unapaswa andika ni nini? Wende kwenye na wewe uko mkubwa. Bwana asifiwe. Kuwa fasi kwenye na wewe wanaitika kama na wewe unawezaka. Haleluya. Daudi akwenda kuba banamuzidia. Daudi alienda kwa watu bana reconnaître benye navyo. Haleluya. Haleluya. Kuko fasi kwenye huwezi pata taka neema kadogo. Kuko fasi kwenye hata kwa miaka hata uombe. Naonaka watu mingi wanaweza kazi yao. Haleluya. Nikasema ni neema. Kuko kwenye abakupati yake. Na wewe sema nakupatia vile c'est parce que biko na wewe nini? Confiance. Mais imagine wewe ulikuwa haubiyu. Kuko mtu mwenye nilelezea mwimbaji mmoja, baimbaji balisikiaka. Wewe gisi ulikuyaka kuko groupe ingelikuitikaka uimbe. Si mnakumbuka? Kuko groupe ingelikuitikaka uimbe. Oh, mimi nataka enda na mimba mu groupe indépendant. Gisi tu tulikupokea mkorali. Kuko groupe indépendant ingelikuitikaka. Bwana asifiwe. Inakuitika ni jua nini? Juu tulisha kufundisha, ulishaanza yua imba, unatuma mwalbumu moya, watu wanakusikia, kisha wanaanza kuita kule Igwe. Kisha mnaanza tuache. Quelle ingratitude. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si unakuwa wa nguvu juu tulikuvumisha. Si unakuwa wa nguvu juu tulikusikilizisha. Amani njoo nazo yake niambia. Nilikufanya. Ile mkono ilikusaidia kufanya. Kuko watu wenye Mungu onekanaka. Lakini watu wa Mungu bali banyangula juu mfanye. Sasa usikuweke ingrat juu yake. Hata kwa mubaya wae. Joy iliacha David anapanda. Bwana asifiwe. Wende pale kwenye banakusamini. Mtu mwenye anakupatia responsabilité manake alisha kufanya. Alisha kusamini. Bazee bakaanza kujogeza karibu yao manake balisha kufanya. Banakusamini. Kusikuwa mtu akukia kudanganya si aba basamini, banabatiaka mbali, mbona hapana. Ile effet tu wanaanza kujogeza manake banakufanya nini? Banakusamini. Bwana asifiwe. Siku moja niliongeaka na mtu mmoja hivi nikamwambia hivi. En réalité haingekuwa Yesu kuko bamwa benye bawezi ongea pamoja. Bwana asifiwe. Ni kweli ni bongo? Acha niseme polepole tu. Kuko watu humu mkanisa benye huku injo ukasikia makazi zao juu uende umuone apare mkanisa juu fike mubiroko watakulomba audience saba. Si ndio? Mesa uko naye hapo nafaka na kasanguka hivi. Hamuiwaki vile. Hamuiwaki. Juu hapa ni damu ya nani? Inatuunganisha. Bwana asifiwe. Unaweza haingekuwa pale unaweza kumpatia na sango. Hamjuanake. Kuko mtu mmoja nishakaenda ona ku bureau yake. Papa mbele nifike batu bakaanza nitilia barrière 30. Sasa heureusement naye alikuwa anatoka tu iko nasimama kudirisha iko na nani? Iko na tafuta connexion. Sasa niliona iko naona watu iko sasa, mwache pasteur, mwache. Na akawatombokia grave. Sasa watu wakaona chef wao kumiko pasteur karibu. Karibu. Sasa mimi sasa nilitokeka pale nikasema hii ni damu ya Yesu hii. Huyu hawezi nifanyizia vya hivi. Mtu mwenye anachungiwa na mtu mwenye anabeba bunduki. Faites attention. Ndio maana ukishaona kuko watu wanakujogeza karibu yao na we gagner ile confiance yenye wanakupatia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Juu vile mkanisa tunaanza viignore. Tunasababu kama juu Mungu akuinue, hata tokaka mbinguni juu akuinue. Atapitiaka tu mtu juu akuinue. Ukaignore vile hautafika fasi. Daudi angelikuwa mubaya na bazee, bazee hawengi mchagula. Bwana asifiwe. Bazee baliona humilité yake, balijua kunyenyekea. Frère, atoko na promesse za Mungu, kama uyo gérer collaboration, hautafikaka kwa Mungu yuko na kubeba. Ba collaborateur ya mtu ni ba mzuri. Watu wanatumika nabo, jua collaborer, surtout garder confiance nabo sana. Mtu akakupatia confiance usiiabuser.
Asifiwe. Hata ni kweli niliwezaka, kama sikuachaka mtu ataanza faa mie na zaidi kumie, maana mimi nilifaka nini? Nilishindwaka. Bwana asifiwe. Kama sikuyua prepare mwenye atakuwa nyuma yangu, njo maana mimi nikakuwa na mtu anayuaka siri yangu yote. Mais malheur, wakati mtu anakupatia confiance, wewe una trahir confiance yake. Junjo yenye tuko na vivre leo. Batu saba Mungu ababebe fasi. Mungu hata kubeba fasi. Juu Mungu anaona roho. Unaweza jogelea mtu pour que mudétruire. Alléluia. Ase Absalom malgré ni mtoto wa David, mais akaparticipe kudétruire David babake. Bwana asifiwe. Usidétruire kiongozi wako, usidétruire père yako, quel que soit kwa mubaya aye, inaharibishaka destinée yako. Hata ungelikuwa na mafuta, hakuna kwenye utaenda. Juu ya nini? Hata yeye hatasema mubaya, mais nature viungo vya Mungu vinakuwa batémoin. Haleluya. Surtout bazazi. Bakwe bazazi ya kimwili, bakwe bazazi ya kiroho. Alikupatia confiance, kisha wewe unaanza idétruire, hautaenda fasi. Hata ikuwe mhuduma, hautaenda fasi. Absalom alisimama akasema, sasa mimi nataka kuwa mfalme kufasi ya baba yangu. Wakati haiyafika, usipresake ku élévation. Élévation ya Mungu inakuyana wakati wake. Salomo nani Absalom asema mimi ndio nataka kuwa mfalme. Akafanya nini? Akaenda sensibiliser watu. Mfalme alikuwa nafasi kwenye anatoeaka jugement. Yeye akaenda simama mubarabara. Sasa watu wanakuja mfalme kwa mfalme. Absalom anawaambia mnaenda kufanya nini kule? Ule mfalme hata wapatia sheria. Mimi mkakuya kwangu mimi nitakuwa nawapatia sheria ya mzuri. Acha nikuelezee. Ile mercredi nilisema nini? Mtu akudétruire anapata maneno ya kubomola kiongozi. Lakini hakuena maneno ya kukuchunga. Anaweza weza kukutosha hapa na unaenda naye, mais hata kuwa na maneno ya kukuchunga kwa anakubeba. Faites attention na mtu mweko na kukulula juu uende naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana aévite kupatia patia kila mtu masikio. Bote benye balirudia nyuma hawakuweza maexamen za Mungu, ni watu benye banayua sikia sikia. Lakini anasema kweli mwa asa yule mfalme hata kusikia, lakini anasema kweli. Biblia inatuambia watu wote wakaanza nyuma ya nani? Soma zile habari mu 2 Samuel 16, unaweza njia ku 1 na huko nashuka chini. Hatutasoma pale juu ya wakati. Bwana asifiwe. Ase wote wakaanza fuata nani? Wakaanza fuata Absalom. Pale mimi nataka zungumzia nini? Quel que soit élévation yenye Mungu anakupatia, haitakosaka hapo vita. Juu maisha yetu yote ni ya nini? Ni ya vita. Bwana asifiwe. Hata Mungu alishakufikisha ku trône, alishakuikalisha mu gloire, unaanza kula vya mzuri, vita haitafanyaka nini? Tayari penye uko nabo karibu watageuka maadui yako. Mtoto wake anamwinukia. Biblia inasema akaréussir kubeba Israeli yote ikakuwa nyuma yake. Bwana asifiwe. Israeli yote ikakuwa nyuma yake. Mtu anataka anadétourner pouvoir ya baba yake. Mpaka baba anaelezea watu yake, tukabakie hapa tutakufa. Absalom anakuwa na jeshi, tutakufa. Tufanye nini? Tukimbie. Mfalme anafanya nini? Eske alikuwa na onction? Haiko Mungu ndio alimuita. Unaona parfois sasa tunakuwa tuko nafanya kazi ya Mungu, kisha inapita mu vipindi, hata Mungu alikuconfirmer unaanza sema akose haiko kazi ya nani? Unaweza kazi ya Mungu haipatake vita. Bwana asifiwe. Hata Mungu ndio anakuambia mimi Mungu mimi nasema itakuwa tu vita. Itakuwa tu vita. Bwana asifiwe. Usishinde tena uko unaanza uliza, ewa akose tuulize tena Mungu, iko sahihi haiko mapenzi, ni mapenzi ya Mungu. Vikishafika tu ni mapenzi ya nani? Wewe nini njoo utaona? Utaona vita, utaona promesse. Nini njoo utaona? Bwana asifiwe. Sasa vile vinakuya, utaona ile vita, utaona promesse. Nini inatumaka hatufikie kwenye Mungu Yangu hivi alikuwa mwimbaji asia masemi inakuwa ya mingi, eh, masemi ndio nataka kubeba kwa elevation. Bwana asifiwe. Ile kukuchamba ndio nataka kuinua, kisha wewe unaifanya, unaikimbia. Sasa unakimbia vile ni sawa vile mtoto baba anasema kesho kutakuwa examen d'etat, kisha anasema hataenda fa examen d'etat, atapata diplome ataikosa. Kosa ni ya nani? Si wewe ulikatala examen. Batu mingi banakatalaka examen ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu analeta mashindano ase ini jaribu mimi nabijiachia hapo. Sasa unaviacha na unakatala elevation. Sasa unaviacha unakatala gloire. Bwana asifiwe. Akasema nini? Akachamba baba yake, akamkimbiza na yeye akakuwa place ya baba yake. Babake akaanza kimbia kimbia. Sasa kule kwa babake kuna kimbia kimbia, kulikuwa ndugu moya ni mtoto wa Sauli. Bwana asifiwe. Ndio jina yake Shimei. Akaanza lalamika, we Daudi muuaji we, Mungu anakulipa sawasawa na matendo yako mabaya. Eske mnasikia vile? Ase Mungu anakulipa sawasawa na matendo yako nini? Eske Daudi wanamulipa sawasawa na matendo yake mabaya? Mungu yuko namuita l'homme selon mon cœur. Bwana asifiwe. Mimi mwingine anasema Mungu anakulipa sawasawa na matendo yako nini? Kuko maneno watakwambiaka na mkosea Mungu. Ai, usijiconcentre kule maneno. Ce que j'aime ya David akasema nini? Ase Mungu ndio alifanya nini? Amemruhusu. Hamjua ya kwamba nikamwacha anichambe, njoo Mungu atafanya nini? Ataona ile machambo juu anilipe. Haleluya. Asimumwache. Nami walitamani kupigania Davidi, Davidi akamwambia msifanye nini? Ah. Juu ya nini Daudi kwenye ile roho mumoma rei? Juu alipata formation muma épreuve. Bwana asifiwe. Voilà pourquoi bloquer vitu vitatu. Mungu anainuaka kwa wakati wake. Mungu anatimizaka tu promesse zake. Patience. Patience ni preuve ya maturité spirituelle. Bwana asifiwe. Kuvumilia ni alama moja ya kuonyesha mtu kama alishakomala nini? Kiroho. Mwenye ishakomala ndio anayovumilia. Kisha na uvumilivu wetu wanabeba ti wapi? Tuvumilie hadi mwisho wapi? Hadi kufa. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema nini? Onction haiko promotion. Ase unapata onction leo na bakupromouvoir limoya. Bwana asifiwe. Leo banakuombea na kesho bakutie vyenye unataka. Oh, mimi maisha niombea na mimi limwa nikuwe fulani. Hapana, onction haiko vile. Bwana asifiwe. Nishasema Mungu anatumikishaka ba opposant juu ya kuformer. Leader ama kiongozi mwenye Mungu anaandaa kesho amsimamishi akuwe kiongozi wa watu, anajuaka heshimia viongozi walimtangulia. Bwana asifiwe. Kiongozi wote anajua heshimia viongozi walimfanya. Kama kesho niko na lazima nikuwe kiongozi, il faut leo nijue heshimia banani